Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Watu saba wakiwemo askari polisi wawili watiwa mbaroni kwa tuhuma za wizi wa mifuko zaidi ya 500 ya mbolea. Wafugaji samaki wa vizimba mkoani Kigoma waomba kutafutiwa soko la uhakika la bidhaa hiyo ndani na nje ya nchi. Katika habari za kimataifa, maporomoko ya ardhi yasababisha watu takribani 1000 kupoteza maisha nchini Sudan. Na mkapu la habari linaanzia huko mkoani Songwe. Watu saba wakiwemo askari polisi wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe wakituhumiwa kuhusika kula njama na kuiba shehena ya mbolea zaidi ya mifuko 500 katika eneo la Nyanyara wilayani Mbozi iliyokuwa ikisafirishwa kwa njia ya treni toka Dar es Salaam kuelekea nchi jirani ya Zambia.
Akizungumza kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Agostino Sanga amesema tukio hilo lililodaiwa kutokea Agosti 19, 2025 majira saa 7 hadi saa 8 usiku, watuhumiwa wakiwamo madereva wa treni walishirikiana na wafanyabiashara wa mbolea kusimamisha treni hiyo yenye namba za usajili 1039A mali ya Tazara.
Watuhumiwa waliohusika katika tukio hilo wakiwemo madereva wa treni hiyo kwa kushirikiana na wafanyabiashara wa mbolea walikula njama na kusimamisha treni hiyo yenye namba za usajili 0139A mali ya Tazara katika eneo ambalo si kituo cha treni na kuanza kushusha mbolea hiyo. Katika tukio hilo mifuko 534 ya mbolea aina ya urea yenye thamani ya shilingi milioni 45,458,030 mali ya kampuni ya Ocean Network ya nchini Zambia iliibiwa.
Kamanda Senga amesema baada ya doria, jeshi hilo limefanikiwa kukamata mifuko 134 ya mbolea iliyokuwa imefichwa kijijini Poroto kwenye nyumba ya mmoja wa watuhumiwa.
Upelelezi wa tukio hilo ulianza mara moja na kufanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa saba, wote wakiwa ni wanaume, wakiwemo askari wawili wa jeshi la polisi waliokuwa wakisindikiza treni hiyo kama walinzi. Majina ya watuhumiwa hao tunayahifadhi kwa sababu ya kiupelelezi, maana bado kuna wengine wanaoendelea kutafutwa. Hata hivyo, upelelezi wa kina kuhusu tukio hilo uliendelea na ili kubaini na kuwakamata watuhumiwa wengine pamoja na vielelezo vingine yakiwemo magari yaliyotumika kubeba mbolea hiyo, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa watakapokuwa wamekamatwa wenye magari hayo pamoja na watuhumiwa hawa saba ambao tunao tayari.
Taasisi ya Alhaji Karanda yenye maskani yake makuu Kibaha kwa Matias mkoani Pwani imeeleza kuendelea kupiga hatua kwa mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu yanayoandaliwa na taasisi hiyo tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo miaka 6 iliyopita. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye studio Rajab Shaban Matuga.
Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun.
Ameeleza hayo jaji kiongozi na mratibu namba 2 wa mashindano hayo Mohamed Samata baada ya kuhitimisha msimu wa 4 wa shindano la kuhifadhi Qur'ani tukufu iliyoshirikisha madrasa mbalimbali kutoka wilaya za mkoa wa Pwani.
Ni tofauti na tulivyoanza huko nyuma, watoto walikuwa wakisoma lakini Qur'ani yao kidogo inalegalega, lakini tunaona mabadiliko, watoto sasa hivi wanasoma vizuri, wanashindana vizuri. Lakini pia si hilo tu la mabadiliko ya usomaji, lakini pia suala la upandaji wa juzuu. Tulivyokuwa tukianza, tulianza chini kabisa, mwisho juzuu 5, lakini tukapanda juzuu 7, tukapanda juzuu 10, na hii leo tuko katika juzuu 15, nisful Qur'ani. Kwa hiyo niseme mashindano yanakuwa, kwa sababu mwaka huu tumeamua tuwashirikishe wilaya ambazo zilizokuwa karibu na Kibaha kama vile Bagamoyo, Mlandizi, Mkuranga, Kisarawe.
Ikiwa ni msimu wake wa 4, shindano hilo la Qur'ani chini ya taasisi ya Alhaji Karanda limefanyika chini ya kauli mbiu inayosema Qur'ani na malezi.
Tumewakumbusha walimu wa madrasa, malezi yanaanzia kwao wenyewe walimu. Walimu ndio watu wa kwanza wanaotakiwa kuwa na malezi katika nafsi zao. Mwalimu akiwa ni mwenye maadili, tunatarajia kwamba na wanafunzi watakuwa ni wenye maadili. Kwa hivyo tunawaasa walimu wote, kwa vile wamepewa dhima ya kulea watoto, basi wajipambe kimaadili wao. Lakini jambo la pili la malezi, tunawakumbusha wazazi, hasa wazazi wa Kiislamu. Wamekuwa mbali sana na madarisi zao. Tunakuta leo connection kati ya mzazi na mwalimu wa madrasa haipo kabisa, bali kuna connection kati ya mzazi na mwalimu wa sekondari na mwalimu wa primary school.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Ukhti Sada Juma Karanda amesema tangu kuanzishwa kwake taasisi hiyo imelenga kusaidia jamii katika nyanja tofauti ikiwemo elimu, afya na malazi.
Tunasaidia school fees, tunasaidia malazi, mpaka malazi tunasaidia. Alhaji Karanda Foundation inajitahidi kusaidia pia chakula kwa watu wasiojiweza, tunawapelekea chakula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa dua zenu, tunaomba muendelee kutuombea dua ili taasisi yetu iendelee kuwa kubwa na tusaidie jamii.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, sio kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wake. Na washauri na vijana wangu pia, vijana wenzangu pia muhamasike na hili jambo, sio tu kufanya ili kwa ajili ya kupata zawadi, mfanye kwa ajili ya Mwenyezi.
Wazazi na walezi mkoani Tabora wametakiwa kuwalea watoto wao katika misingi ya dini, hali itakayowafanya kuwa na hofu ya Mungu na kujiepusha na vitendo vya mmomonyoko wa maadili katika jamii ikiwemo ubakaji na ulawiti, na lakini pia kujenga taifa lenye maadili mema. Hii hapa ni taarifa zaidi na Saidi Kapalila.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wela wakati wa mahafali ya dini ya Kiislamu kwa wanafunzi wa darasa la saba kwa shule za msingi zilizopo manispaa ya Tabora, ambapo Wela amesema ipo haja kwa wazazi kuwapeleka watoto wao kupata elimu ya dini haswa katika kipindi hiki cha maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kwa hivyo tusipowalea watoto wetu katika misingi ya dini, misingi ya kuwa na hofu ya Mungu, maana yake tutajikuta tunatengeneza taifa la hovyo. Sisi sote ni mashuhuda duniani huko tunaona, kwanza kupitia mitandao yetu ya kijamii, watoto wetu wanashika hizi simu, wanashika hivi vifaa ambavyo vinahusisha na masuala mazima ya kimtandao, si ndio? Dunia imekuwa kijiji sasa hivi tunaambiwa. Kwa hivyo unakuta kuna maadili mengine ambayo yanawekwa kwenye vifaa hivi ambayo sio maadili ya Mtanzania, sio maadili ya Mwafrika. Ni jukumu letu wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanafuata misingi hii ya dini, kwa sababu mimi naamini mtoto yote aliyopitishwa katika misingi ya kiimani kwanza atakuwa ni kijana mzuri, na hii imani hata iacha mpaka atakapokuwa mkubwa.
Katika Uislamu pia umeamrisha kusoma elimu zote popote pale wewe utakapoona inapatikana, kwani ndani ya vitabu vitukufu wamesema katika Uislamu tutafute dini hadi Uchina.
Kwa upande wao, baadhi ya wazazi wanatanabaisha utayari wao katika kuhakikisha wanawalea watoto wao katika misingi ya dini.
Maadili yanaanzia nyumbani na maadili yanaanzia kwenye familia kwako wewe mzazi, ili hata mwalimu akienda kule inakuwa kwake ni rahisi na kuendelea kumjenga. Kutengeneza watoto kwenye dini, kuwakuza watoto na dini, kwa sababu mtoto anapokuwa na maadili ya dini, hususan sisi Waislamu, maadili ya dini na ndio mwongozo wa maisha ya mwanadamu.
Kwa hiyo sheria ambazo nazomwekea mtoto lazima zitekeleze, na mimi kama mzazi ni kuhakikisha kwamba Cha kwanza nimesema muogope Mwenyezi Mungu. Cha pili aweze kuogopa sheria zile anazopewa na wazazi pamoja na wakubwa wote ambao wamemzidi umri. Lakini zaidi ni kutii na kufuata sheria na taratibu za nchi yetu ambazo zilizowekwa.
Katika kuhakikisha watoto haswa wanafunzi wanatimiza ndoto zao walizojiwekea, wanatoa ombi lao kwa serikali pamoja na wazazi.
Wazazi watupeleke madrasa ili tuweze kupata elimu ya dini ya Kiislamu ili tuwe na hofu na Mwenyezi Mungu.
Mimi nina ndoto ya kuwa daktari. Naiomba serikali na wazazi watulinde sisi watoto dhidi ya vitendo viovu ili tuweze kufikia ndoto zetu.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Tukielekea mkoani Kigoma, wafugaji wa samaki kwa njia ya vizimba katika mkoa wa Kigoma pamoja na wachakataji wa mazao ya uvuvi wameiomba serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi watafutia masoko makubwa ya uhakika ya ndani na nje ya nchi. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasomwa naye Nuhu Stima.
Hatua hiyo ni baada ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kuonesha mafanikio makubwa kwa wafugaji na kuongeza uzalishaji kufuatia uamuzi wa serikali wa kutoa mkopo nafuu wa vizimba vya kufugia samaki. Baadhi ya wafugaji wa samaki wamesema soko la ndani halikidhi mahitaji ikilinganishwa na uzalishaji unaoongezeka kwa kasi.
Kwa kuwa sisi tunauzia tu hapa Kigoma, labda na watu baadhi wa Dodoma, Tabora. Kama patakuwa kuna watu ambao wanahitaji samaki tani 2, tani 3, samaki hapa Katabe wapo, wanapatikana, waweze kutuletea hao wadau ili tuweze kuwauzia. Lengo na kusudio tupate fedha pamoja kama wanufaika, tuachane na uvuvi ambao tunaenda uvuvi wa kubahatisha, tuje kwenye uvuvi wa kisasa wa kufuga ili tuweze kuondokana na umaskini.
Tunaomba mtuongezee vizimba zaidi ili tuweze kuzalisha zaidi na tufanye vizuri zaidi. Idadi ya samaki katika ziwa imepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini kupitia njia hii hapa ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba itafanya hata haya mazao mengine ya asili yapate muda wa kukua vizuri, kwa sababu kutakuwa tayari kuna njia nyingine, kuna namna nyingine ya kuwafuga samaki.
Viongozi wa sekta ya uvuvi Tanzania ikiwemo mkurugenzi wa uvuvi Tanzania Profesa Mohamed Sheikh na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Edwin Mhede waliofanya ziara ya kukagua miradi ya serikali kwenye sekta ya uvuvi wamewaahidi wafugaji hao kutafuta soko la uhakika, huku wakiwahimiza wawekezaji kuwekeza kwenye sekta hiyo.
Serikali ilianza kuwekeza kama pilot na kuonesha proof of concept, kuonesha kwamba hiki kitu kinawezekana, lakini kizimba kimoja kinaweza kupita mpaka tani 3. Unaona, hiyo ni kiasi kikubwa kwa uwekezaji, na unaweza ukavuna tani 3 au zaidi ya tani 3 kutokana na uwezo wa kizimba kenyewe.
Wana Kigoma watapata madini yale yale ambayo wamekuwa wakila kwenye migebuka, kwenye mikeke na aina zote za majina, kuhe, yule kuku wa ziwani, hapa hapa watapata. Lakini muhimu ni kwamba hilo linaloitwa soko ni jukumu la kwangu, ni jukumu la wizara, ni jukumu la sisi wadau wote, tuwaunganishe na viwanda. Ndio uchumi uliko huko. Wizara hii, moja ya mambo mengine, ni kuwatengeneza walipa kodi wa sasa na wa baadaye kwa ajili ya uendelevu na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo hatuwezi tukawaacha.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametoa wito kwa wananchi wote wa mkoa huo kuendeleza mshikamano, amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, Mrindoko amesema mkoa wa Katavi uko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku bila hofu. Ameongeza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kikamilifu kuhakikisha kampeni na zoezi zima la uchaguzi linafanyika kwa hali ya usalama na amani.
Nataka niwahakikishie kwamba sisi serikali pamoja na vyombo vyetu vya dola tumejipanga kikamilifu kuhakikisha wadau wote wa uchaguzi wanapata ulinzi wa kutosha wakati wa kampeni na wakati mwingine wowote, kuhakikisha kwamba mikutano hiyo pamoja na shughuli zote za uchaguzi zinaendelea kuwa salama. Niwaombe wadau muhimu kabisa ambao ni wananchi kwamba wajitokeze kwenda katika mikutano hiyo ya vyama mbalimbali, kwenda kusikiliza sera za vyama mbalimbali katika hali ya amani, utulivu na usalama. Niwaombe sana wadau wa uchaguzi Waendelee kutimiza haki yao kama wadau wa kushiriki uchaguzi kikamilifu, lakini wakati huo huo wasisahau kwamba mambo hayo yote yafanyike kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyowekwa na nchi na pia iliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi.
Aidha, amewakumbusha wananchi wote waliojiandikisha kutunza vitambulisho vyao vya kupiga kura na kujitokeza kwa wingi ifikapo Oktoba 29 mwaka huu ili kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi wanaowataka kwa mustakabali mzuri wa taifa.
Ulinzi utakuwepo wa kutosha sana na hali ya mkoa na uchaguzi wake vitakuwa salama. Kwa maana hiyo, wananchi wajipange, na siku hiyo ikifika 29 Oktoba mwaka 2025 wajitokeze kwa wingi kufika katika vituo vya kupigia kura na waweze kupiga kura zao mapema kabisa, na baada ya kupiga kura zao waweze kurejea nyumbani au kwenye shughuli zao, waendelee na shughuli zao wakati tume ikiendelea na kazi zake na majukumu yake pamoja na wadau walioainishwa kwa mujibu wa sheria. Wadau wote, kwa mfano, kutakuwa na waangalizi wa uchaguzi, kutakuwa na wanahabari, kutakuwa na watu mbalimbali ambao watashiriki katika zoezi zima la uchaguzi. Niwahakikishie pia kwamba tumejipanga vizuri, kila mmoja atapata ulinzi na wananchi wetu wote pia watakuwa salama katika zoezi hili. Kikubwa tunachokiomba ni ushirikiano.
Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu mwaka 2025 unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 inasema, kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Na wananchi kisiwani Pemba wanaonufaika na mradi wa elimu mbadala kwa watu wazima wameshukuru serikali kwa jitihada za kuwapatia elimu iliyowaondolea ujinga wa kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu, sambamba na kupata elimu ya ujasiriamali inayowasifia kujikwamua kiuchumi. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio.
Wametoa shukrani hizo katika kongamano la siku moja kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima Zanzibar lililofanyika katika ukumbi wa Samail Gombani Chake Chake kisiwani Pemba.
Somo kimetusaidia vizuri kutokana na harakati zetu, kwa sababu tumejua kusoma hesabu ndogo ndogo, vile vile tumejua vipi kujikita na kutafuta maisha. Tumejua kujifunza vipi ujasiriamali, tumejua kujifunza vipi unapokaa, vipi ujitathmini na vipi ujitafutie maisha.
Nianze kujiunga na muda wa darasa hili elimu mbadala na miaka 3. Fanikio niliyoona mazuri tu ya masomo, ilikuwa sijui kusoma wala kuandika. Sasa hivi nasoma na kuandika, najua na kuhesabu.
Akifungua kongamano hilo, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Ali Abdul Ghulam Hussein amesema wizara itahakikisha inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kukuza na kuboresha sekta ya elimu ikiwemo elimu ya watu wazima. Amesema idara ya elimu mbadala na watu wazima sasa imekuwa ni nyenzo muhimu ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo mapambano dhidi ya ujinga, maradhi na umasikini.
Historia ya nchi yetu inatufundisha kuwa katika kipindi cha utawala wa kisultani wananchi wengi walinyimwa fursa ya kupata elimu ya msingi kwa ajili ya ubaguzi. Hali hiyo ilisababisha kuenea kwa ujinga, umaskini pamoja na maradhi. Idara ya elimu mbadala na watu wazima ilianzishwa mwaka 78 kwa lengo la kuhakikisha wale wote ambao hawakupata nafasi ya kujiunga katika mfumo rasmi wa elimu ili waweze fursa ya kupata kusoma, kuandika, kuhesabu pamoja na kujiendeleza kitaaluma.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Zanzibar Bi Mashavu Ahmad Afaki amesema elimu ya watu wazima hailengi kuondosha ujinga wa kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu pekee, bali ni daraja pana la kufikia fursa mbalimbali za kimaisha.
Na ndio maana kupitia elimu watu wazima tumekuwa tunahakikisha wanakisomo wetu tunawaelekeza, tunawapa maarifa ya kufikia fursa ambazo zipo hivi sasa katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi tunapambana na kuhakikisha tunarudisha watoto ambao wako nje ya shule kwa maana waendelee na masomo yao katika mfumo rasmi. Lakini utakuta kuna watoto wanakimbia katika mfumo rasmi, hiyo ni changamoto kubwa. Sasa wasimamie vyema, ni jukumu la wazazi, walezi, washirikiane na walimu katika skuli yetu kuhakikisha watoto tunawaandikisha, lakini tunafuatilia kuhakikisha wanaendelea katika utaratibu maalum wa kiskuli ili kuepusha sasa kuzalisha tena watu ambao hawajui kusoma katika nchi yetu.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha kapu la habari. Kwa habari za kitaifa Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Takriban watu 1000 wamefariki kwenye maporomoko ya ardhi huko Darfur nchini Sudan yaliyotokea tangu Agosti 31 mwaka huu 2025. Harakati ya ukombozi wa Sudan, The Sudan Liberation Movement, inalodhibiti eneo lililopo karibu na jimbo la Darfur, limetoa wito kwa Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa ya misaada kusaidia kuokoa miili ya wahanga wa janga hilo la kimaumbile. Taarifa zinasema kuwa maporomoko hayo ya udongo yametokea baada ya siku kadhaa za mvua kubwa kunyesha nchini Sudan. Katika jitihada za kukimbia vita vikali kati ya Sudan na wanajeshi wa msaada wa haraka RSF katika jimbo la Darfur Kaskazini, wakazi walitafuta makazi katika eneo la milima ya Mara ambapo chakula na dawa hazitoshi. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka miwili vimewaacha zaidi ya nusu ya watu wakikabiliwa na hali mbaya ya njaa na kuwafukuza mamilioni ya watu kutoka makwao, huku mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini, Al-Fashir, ukikabiliwa na moto. Kwingineko, Rais wa China na Urusi wameikosoa vikali mitazamo ya nchi za Magharibi wakati wa mkutano wa jumuiya ya SCO ambao umefanyika kwa lengo la kuimarisha nafasi ya Beijing kama kitovu cha ushirikiano wa kikanda. Akizungumza, Rais wa China Xi Jinping wakati akiwahutubia viongozi mbalimbali amesema kuwa mfumo wa sasa wa uendeshaji wa dunia unazidi kuwa wenye utata, akionyesha wasiwasi wake kuhusu mwelekeo wa mahusiano ya kimataifa yanayoongozwa na misingi ya upande mmoja. Xi Jinping amesisitiza kuwa dunia inakabiliwa na misukosuko na mageuzi makubwa, hivyo kuna haja ya kuendeleza ushirikiano wa pande nyingi unaozingatia usawa, kuheshimiana na maendeleo ya pamoja. Hata hivyo, kiongozi huyo amekosoa tabia za uonevu zinazofanywa na baadhi ya mataifa na kusisitiza umuhimu wa kufuata mwelekeo wa SCO ili kuimarisha amani na maendeleo ya kikanda. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametumia jukwaa hilo kutetea operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, akizitupia lawama nchi za Magharibi kwa kuchochea mgogoro huo. Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO inalenga kukuza ushirikiano wa kiusalama, kiuchumi na kisiasa bila kuongozwa na misingi ya kimagharibi. Tukitamatisha habari za kimataifa, ndege iliyombeba mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der imeshambuliwa kwenye mfumo wake wa GPS, huku Urusi ikiwa mshukiwa mkuu wa tukio hilo. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imeeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa ikijiandaa kutua nchini Bulgaria wakati mfumo wake wa GPS ulipovurugwa. Msemaji wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Arianna Podesta amesema wanafahamu na wamezoea vitisho na hofu ambazo ni sehemu ya tabia ya kawaida ya usalama wa Urusi, na kuongeza kuwa tukio hili litazidi kuimarisha zaidi dhamira yake isiyotekelezeka ya kuongeza uwezo wa ulinzi na kuendeleza msaada kwa Ukraine. Licha ya tukio hilo, ndege hiyo imetua salama katika uwanja wa kimataifa wa Plovdiv kusini mwa Bulgaria bila kubadilisha safari yake. Na huu ndio mwisho wa kapu la habari kimataifa. Umekuwa nami Nuhu Stima.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa.
Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Watu saba wakiwemo askari polisi wawili watiwa mbaroni kwa tuhuma za wizi wa mifuko zaidi ya 500 ya mbolea. Wafugaji samaki wa vizimba mkoani Kigoma waomba kutafutiwa soko la uhakika la bidhaa hiyo ndani na nje ya nchi. Katika habari za kimataifa, maporomoko ya ardhi yasababisha watu takribani 1000 kupoteza maisha nchini Sudan. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Insha Allah, pana majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Seif Riami nilokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.